Shoga vipi bado?
Nisubiri kidogo eti.
Haya.
Ehe, kaka, vipi sasa?
Sasa sikiliza dadangu, we ni dadangu kabisa, tumezaliwa tumbo kutoka mimi ukaja.
Moja.
Sikiliza nikwambie, yule si rafiki yako, nimesikia ulimwita shoga yako, anaitwa nani? Asnati. Ah, Mishi. Kumbe Mishi.
Eh.
Sasa sikiliza bwana, serious kweli, mimi yule nimetokea kumuelewa Yesu Rua. Umeona Yesu Rua, yule mtoto ya kwanza ni mdogo kama maji ya 500 yale madogo madogo.
Yu.
Yule nimemkubali, nimempenda.
We kaka wewe. Umeanza michepuko haramu sasa wewe.
Sikiliza nikwambie, mimi nimekupa we kama siri na kuamini. Baba mmoja mama mba. Nimemkubali shoga yako, nitongozee yule muapproach. Muapproach, nitakupa bonge la zawadi.
Sasa ngoja kwanza. Wifi yangu utamweka wapi sasa?
Nani?
Wifi yangu.
Mke wangu mimi yule bonge?
Eh.
Achana na wifi yako.
Yu jamani.
Yule ni bonge, ananivunjia chaga kila siku. Nikwambie kitanda kipo kwa fundi. Na ukiingia pale ndani tunalala chini.
Yu hafai, hafai kabisa yule.
Hey! Sikiliza. We nenda kama approach. Sasa anaitwa nani? Anaitwa Mishi.
Eh.
Mwambie Mishi, kaka yangu. Kwanza mimi nimeishi sana Europe. United States of Kingdom.
Sawa.
We mwenyewe unajua. Na nimesoma bachelor.
Ndio.
Mimi nina certificate ya bachelor.
Kweli kabisa.
Nina certificate ya nani bookkeeping.
Yo.
Hey, nina cheti cha biology.
Sawa.
Civics. Hey, nina vyeti hivyo. Kwa hiyo wewe muapproach umwambie kila kitu fresh.
Tamwambia.
Mimi mso. Nina gamba la michezo. Usinione hivi.
Kaka naye kwa kujisifu huyu.
Ya form 4. Nina gamba la michezo form 4.
Sawa.
Wewe uliza Shinyanga pale, Shy Town. Nimesoma pale Shy Town. Shy Bush.
Sawa.
Nimesoma pale.
Wewe sio mtu wa kuchezea chezea ovyo wewe.
Kamwambie.
Nitamfikishia wewe. Eh.
Na kazawadi kako kapo ka 10,000 nitakupa.
Kweli haina shida.
Mtoto ana mwanya mzuri.
Nipe sasa mkono kaka.
Ana mwanya mzuri.
Umempenda sana.
Mwambie mimi simpendi shemeji yako mnene. Nataka nichukue mimi vi children.
Kaka usijali kaka. Ah, shoga yangu twende.
Aya.
Umechelewa.
Shoga yangu leo na ubuyu mtamu mimi leo wewe.
Nikwambie mke wangu, yaani hakuna usajili uliofanyika Ulaya kama wa Samatta kwenda Aston Villa. Wamemsajili kwa mabilioni ya pesa ambapo atakuwa anatupa kila nyumba sukari kila mwisho wa mwezi. Mimi nakwambia Samatta atakuwa anatupa hela kila nyumba.
Yaani nyie mmependezana kaka.
Mbona unaingia bila hodi wifi yangu, eti wifi yangu dada yangu?
Vipi lakini?
Useme hata shikamoo maraba.
Safi.
Wow, mimi ni kakako. I'm my brother.
Ni kweli kaka, wewe ni kaka yangu.
Yesu wangu na mara. Unajua mimi ni kakako.
Lakini sikiliza basi kaka, mimi nimeleta ule ujumbe ulionituma ule kwa yule.
Umenikosea radhi. Piga magoti uniamkie. Piga magoti. Pray yourself.
Sawa kaka, shikamo kaka.
Weka mkono hapa.
Shikamo kaka.
Maraba mdogo wangu.
Sasa kaka,
Hey, ongea hivyo hivyo.
nimeleta ule ujumbe ule wa ulionituma kwa Mishi yule kama unampenda kimahusiano.
We. Unakosa adabu.
Sasa umeniambia mwenyewe kaka.
Na majini hataki kusikia maneno. Na marohani.
Mishi mtangazaji?
Mishi Bomba yule mtangazaji wa Magic FM ile kipindi cha Mythic Square Pwani, mke wangu mjui.
Sio huyo. Mishi yule rafiki yangu huyu ndo anampendaga, alinituma niende nikamwambie Mishi.
Yupi?
Sasa
Hiyo ni past tense. Alikuwa past tense.
amenituma, wewe umenituma niende nikamwambie sawa. Umenituma niende nikamwambie, nikaenda nikamwambia kwamba wewe unampenda kimahusiano. Si ndio ukasema amekukubalia mkutane guest?
Nini?
Kasema eti anasema wewe eti ukilala kwenye kitanda unavunjaga mavitanda machaga yote yameisha.
Aya.
Mimi ndo ameniambia.
Hey dada, hayakuwa hivi.
Sasa kaka si umeniambia lakini.
Hayakuwa hivi. Umeharibu utaratibu na sheria za kanuni za biolojia.
Sasa wewe una
Sikiza mke wangu. Sikiza. Mke wangu njoo kwa juu. Njoo kwa juu napendaga.
Sasa hapa.
Baba wangu unaniumiza.
Moja,